Huwa anasahau sana. Mara nyingi hatukumbuki tulikotoka, hatukumbuki vile tulivyokuwa, tunasahau. Ni rahisi sana kumsahau Mungu unapopita kwenye mafanikio. Wengi wanapopita kwenye kufanikiwa kidogo wanasahau vile Mungu alivyowatoa. Kujisikia kuwiwa na Mungu. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 8 mstari ule wa 2 na kuendelea, anasema maneno haya: nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili kukutweza, kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana. Akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Mavazi yako hayakuchakaa wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40. Nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudivyo mwanaye, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo. Nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako, upate kwenda katika njia zake na kumcha. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yuakuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemchemu na visima vibubujikavyo katika mabonde ya milima, nchi ya ngano na ya shairi na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakayokula mikate humo pasina shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafurika shaba. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. 11. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kuto kuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake nikuagizazo leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye vitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndiyo ulionipatia utajiri, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Wapendwa, kama ambavyo nimesema, Ujumbe huu nitaendelea nao kwa muda fulani. Bwana Mungu wako. Hawa wana wa Israeli ambao tunasoma habari zao, maandiko yanasema hivi: huyu Mungu ambaye tunanena habari zake aliwatoa kwenye nchi yenye taabu, nchi ya utumwa. Hawa ndio wale ambao tunasikia habari zao kwenye kitabu cha Kutoka. Waliingia Misri si kwa utumwa, waliingia Misri kwa sababu ya njaa. Wakatumikia maisha yale ya njaa kwa sababu kuna mtu aliyetangulia anaitwa Yusufu. Wakamkuta ndugu yao mmoja ambaye walimkataa, walimuuza, wakajua wamemmaliza. Hakuna aliyekuwa na uhakika na maisha ya Yusufu tena. Lakini sikiliza, majira yakafika, Mungu akataka alithibitishe neno lake na agano lake juu ya wanadamu. Wakati Kanaani imekumbwa na njaa, Misri ikawa na neema. Na aliyesababisha neema iwepo Misri ni mtu mmoja anaitwa Yusufu, aliyekuwa hafai machoni pa ndugu zake. Mungu akamfanya awe mtu mkuu kwa kuwa alimhofu Mungu. Yusufu alipita maisha magumu mno, akanusurika kifo mara nyingi, akapita gerezani kwa sababu ya tuhuma, lakini mwisho wa yote Bwana alimketisha pamoja na wakuu. Biblia inasema Mungu huwainua wanyonge na kuwaketisha na wakuu. Ni nani anaweza kuketishwa na wakuu? Ni yule aliyenyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Maandiko yanasema basi nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, apate kuwakweza kwa wakati wake. Nataka nikuambie kuna majira ya kulia na yapo majira ya kicheko. Kuna majira ya kunyanyaswa, kuna majira ya amani. Yusufu majira yalipofika alijikuta Bwana amemuinua, ameketishwa pamoja na wafalme. Alikuwa haheshimiwi, sasa wanamheshimu. Kuna majira yanakuja, Bwana analiheshimisha kanisa lake, Bwana anawaheshimisha waliomtegemea. Hatutakuwa wanyonge kila wakati, hatutaomboleza majira yote. Kuna wakati unakuja, Biblia inasema kuna nyakati za wana wa Mungu kuinuka tena. Kuna kuinuka, kuna kutengenezwa tena. Nataka nikuambie, hata kama ni mnyonge leo, yako majira Bwana atakuinua, atakutegemeza tena. Kama watu wanakuona hufai, ng'ang'ana na Bwana, maana majira yakifika utaingia kuketi penye heshima. Wanadamu wanaweza wasikuheshimu vile wanavyokuona, wanaweza wasikuheshimu vile ulivyo, lakini nataka nikuambie, siku Bwana akikuketisha mahali pa heshima, wote watarudi na kukuheshimu, maana Bwana majira yake yamefika. Walimnyanyasa Yusufu, lakini wakati ukafika, kile walichokikataa walisema, hatutapiga saluti kwa Yusufu, hatutanyenyekea kwa Yusufu. Bwana akawafanya maadui za Yusufu wanyenyekee, wapige magoti, maana wakati wake umefika. Nataka nikutie moyo, kuna majira ambayo tunapita, tunajiona kama vile tumekwisha, ndoto zimepotea, maono yamepotea, mipango kama vile haitafanikiwa. Nataka nikuambie, usikate tamaa vile ulivyo leo, maana kuna wakati wa Bwana hugeuza mauti kuwa uzima, hugeuza huzuni kuwa furaha, hugeuza kushindwa kukawa kushinda.
Nataka nikutangazie mchana wa leo, hauna sababu ya kutazama ulikotokea, tazama kule unakokwenda. Usitizame ulikotokea, tazama kule unakokwenda. Tazama ahadi za Mungu, acha kutazama wanadamu na ahadi zao. Wanadamu wanabadilika, Mungu habadiliki. Wanadamu wana kikomo, Mungu hana kikomo. Wanadamu wanashindwa, Mungu tuliye naye hana historia ya kushindwa, hajawahi kushindwa. Biblia inasema, Paulo anasema katika mambo yote sisi ni washindi na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Unaweza ukapiga kelele zako za furaha ya kwamba wewe ni mshindi, japo leo unaonekana uko kwenye mapambano, na kuambia kama Bwana aishivyo hautapanda mlima siku zote. Kuna nyakati za kustarehe, kuna nyakati za kuburudika, kuna nyakati za kufurahi. Mfurahie Bwana hata kama mambo hayaendi. Unaweza ukamwambia Bwana, naona mambo hayaendi, lakini lingaliko tumaini kwa wamtegemeao Bwana. Ayubu anasema lingaliko tumaini kwa shina lililokatwa litachipua tena. Piga kelele zako, sema kuna majira ya kuchipua, kuna wakati wa kuchipua, kuna wakati ninachipua. Sema kwa jina la Yesu, nitachipua tena, nitainuka tena, nitafurahi tena, nitashinda tena, ninaweza tena, maana ni swala la wakati. Mtikise mwenzako, mwambie ishu ni wakati tu, mwambie ni swala la muda, mwambie ni swala tu la muda. Majira yakifika, sitakuwa hivi nilivyo, nitakuwa vile Mungu alivyotaka niwe. Sitakuwa hivi nilivyo, nitakuwa vile Mungu alivyotaka niwe. Sitaishi hivi ninavyoishi leo. Hatima yangu iko mikononi mwa Bwana. Nataka nikuambie, hatima yako haiko mikononi mwa mtu yeyote, wala hatima yako haiko mikononi mwa wachawi, haiko mikononi mwa serikali. Bwana ameishikilia hatima yako. Kuna kujaliwa, kuna kuhurumiwa, kuna kutiwa moyo. Sema amen. Haleluya. Wacha nimalizie. Yusufu alipompeleka kule, akapita kwenye majaribu mazito, akajaribiwa katika mambo mengi. Biblia inasema katika mambo yote Yusufu alisimama na Bwana. Nataka nikuambie, unapenda Mungu akutetee, simama na yeye. Mungu hawezi kuwatetea watu wa ndumila kuwili, watu wa vuguvugu Mungu hawezi kuwatetea. Na kama uko vuguvugu katikati yetu, haya mahubiri ya kuhusu Mungu, maisha yako ni ya mchanganyiko, ujue utaishia kupiga makofi lakini hutaona mkono wa Bwana. Narudia tena kwa ujasiri kabisa, maana sihitaji nilaumiwe habari ya maisha yako. Kama ni mtu wa vuguvugu, utaishia kanisani kupiga makofi, Bwana hatakutetea. Mungu hatakutetea. Mungu watetea wale ambao wamemshikilia na kumtumainia nyakati zote. Hawa ndio Mungu anaowatetea. Hawa ndio Mungu anaojisifia. Ayubu alipita kwenye matatizo, lakini alimcha Bwana, hatima yake ikarejeshwa. Mungu akamrejeshea mara 100. Shetani alipoteza, Bwana akarudisha vile vilivyopotea kwako. Ninatangaza kwa jina la Yesu, wewe unayemcha Bwana, ninaagiza mbingu zako zifunguke, ninaagiza maisha yako yabadilike kwa jina la Yesu. Kama shetani amekamata afya yako, amekamata familia, amekamata mtu yeyote kwenye nyumba yako, ninaagiza kwa jina la Yesu, ninaagiza kwa mamlaka, waachiliwe ndugu zetu katika jina la Yesu, waachiliwe ndugu zetu katika jina la Yesu, waachiliwe watoto wetu katika jina la Yesu. Kwa kuwa tumeshikamana na Bwana, tunaamini inakuwa katika jina la Yesu. Haleluya. Israeli wakamlilia Bwana, Mungu akawakumbuka. Yusufu alipokufa wakaingizwa utumwani. Walipoingia utumwani, Wakamlilia Bwana, Bwana akasikia maombi yao, akawatoa kwenye mikono ya maadui zao. Somo langu linaitwa usimsahau Bwana. Walipotoka kwenye vifungo, kwenye utumwa, kwenye machozi, kwenye mateso, kwenye kunyimwa haki zao, walitoka kwa furaha, wakamshukuru Mungu, wakaianza safari kwa kicheko na nderemo. Wakafika mahali Mungu akaigawanya bahari, wakapita. Ndipo wakaimba pambio, Mungu ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Nataka nikwambie kuna majira yatafika, hautaimba wimbo wa mtu, hautasema shuhuda za watu, utausema ushuhuda wako ya kwamba Bwana amenitendea. Hatutaimba nyimbo za wengine, tutakuwa na wimbo wa ushindi kwenye ndimi zetu, na maisha yetu yatakuwa ni ushuhuda. Mungu ndivyo anavyotenda. Wakafika mahali wakala chakula ambacho hakuna aliyewahi kukila duniani, akawatengenezea mkate kutoka mbinguni. Bekari za mbinguni zikaoka mikate wakala, wakakosa jina wakaita mana. Mana maana yake ni kitu kisichojulikana nani katengeneza, kinatoka wapi, wakaita hii ni mana. Wakala wakatembea kitu cha ajabu miaka 40. Biblia inasema hata viatu vyao havikuchakaa, nguo walizozivaa hawakubadilisha, nafikiri hata hazikunuka vikwapa. Cheki mwenzako, hata ukijipaka perfume kiasi gani, kama ni mwenye dhambi unanuka dhambi, unanuka uovu. Hata ukitilia suti ya mwenye dhambi inanuka mbele za Mungu. Cheki mwenzako, mwambie unanuka nini? Wakafika wakaingia kwenye nchi ya ahadi. Nchi ile ilikuwa ina neema, ina kila kitu ambacho Mungu alikisema. Kwa bahati, Biblia inasema Mungu akawaona, akawaambia, angalieni, mtakapofika kwenye hiyo nchi msije mkakuta mambo yamekaa vizuri, chakula kipo cha kutosha, kila mnalolifanya linafanikiwa. Angalieni msimsahau Bwana. Nami kwa ufupi kabisa, somo nimesema naendelea nalo, usimsahau Mungu, usimsahau Mungu wako. Tunayo maisha haya ambayo tunayaishi leo, huwa inasikitisha mara nyingine. Binafsi nikiyatazama maisha ya watu wengine huwa machozi yananitoka. Namtazama mtu mmoja labda vile Mungu alivyomtendea. Wengine tulikuwa hatufai, Bwana ametutengeneza. Sasa unavutia vutia, halafu unamwacha Mungu. Wengine Yesu alituokota tukiwa ovyo ovyo, tumechafuka, hatutamaniki, lakini leo ametutengeneza. Usimsahau Bwana. Wengine Mungu aliwakuta wako kwenye madripu, wanakata roho muda si mrefu. Mungu akatoa ile drip kwa namna ya kibinadamu akakuleta kwake. Unadhani ni madaktari. Umekuja leo, unapotazama kiafya chako, kama na kakitambi kameanza kutoka, umejua kuvaa vizuri sasa, unajua kuvaa kiatu, unajua hata kwenda saluni, unadhania ni bidii zako. Usimsahau Bwana. Wengine walikuwa wagonjwa mahututi, Bwana akatuponya. Naomba usimsahau Bwana. Wengine walikuwa wabaya, waliotisha hata mitaani, wamenusurika vifo mara nyingi.
Leo yuko kanisani anasahau Mungu alikomtoa. Wengine mngeshakufa kwa ukimwi, mwingine angeshakufa kwa ulevi, mwingine angekufa kwa mapanga. Leo uko kanisani, usimsahau Bwana. Wengine walikuwa wamevamiwa na mashetani, Bwana amekusaidia, amekuponya. Ukitembea unadhania mimi naishi tu, umesahau vile Mungu alivyokutoa. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli watakapoingia kwenye ile nchi. Ameongea maeneo ambayo yanatugusa kwenye maisha. Sema utakapokuwa na chakula, ukilima mambo yanajipa, umejaza kwenye maghala chakula, swala la nile nini, nivae nini, ninywe nini, umelifuta. Mungu kakusaidia. Usije ukasema ni bidii zako. Jua pamoja na wewe kuhusika kuna mkono wa Mungu. Usije ukamsahau Bwana. Amesema mwingine utakaa, utajenga kibanda chako kinyumba, ulikuwa unahangaika, Mungu nifanyeje? Bwana akakupa neema, leo una kamji kako. Usije ukasema mimi ni jitihada zangu. Usije ukamsahau Bwana kwa sababu ya mafanikio. Usije ukamsahau Bwana kwa sababu ya afya. Usije ukamsahau Bwana kwa ajili ya mambo yako kuwa mazuri. Anamwambia utamkumbuka Bwana, maana ndiye akupaye nguvu za kuwa na hayo mafanikio. Wapendwa, huwa mara nyingi nasikitika sana. Unajua inauma mtu akimsahau Bwana. Maandiko yanasema ni jambo la kutisha mtu kuondoka kwenye mikono ya Mungu. Mwingine anaondolewa.